Jambo na karibu katika Mlimani Leo Asubuhi kutoka hapa Mlimani TV. Na kama ilivyokuwa kawaida katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, tukiangazia katika vipengele vitatu, cha kwanza kikiwa ni yasemavyo magazeti, cha pili ni shajara na cha tatu ni dondoo. Kwa siku hii ya leo katika kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti utakuwa nami Mariam Tonge tukiangazia vichwa vya habari vilivyojitokeza katika magazeti mbalimbali kwa siku hii ya leo. Na nimejaliwa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia Mwananchi Tanzania na Habari Leo Afrika Mashariki. Na nikianzia na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Rais Samia atuliza kilio cha mafuta. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema hatima ya kina Mdee kesho. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbunge aja na hoja ya kuhalalisha rasmi gongo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mgombea urais wa TLS ataja vipaumbele 10. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia nikiachana na habari la Nipashe, gazeti la Nipashe, na huu ndo muonekano wake kwa siku hii ya leo. Naenda katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema bundi aizingira bohari ya dawa. Habari ya bohari ya dawa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Kisena kotini kwa makosa 33. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Samia, tutajibana mafuta yashuke bei kuanzia Juni 1. Ndivyo ambavyo amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Januari kuwasilisha bungeni mkakati kamili leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti la Mwananchi. Ndugai asema anastaafu bunge, siasa bado yumo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Bobi Wine mgeni rasmi Baraza Kuu Chadema. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia huu ndo mwonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Na mkononi pia nimeshika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa inasema Samia asikia kilio cha bei ya mafuta. Aelekeza serikali jibani matumizi ya kawaida kupeleka nafuu kwa wananchi, lakini pia asema nafuu kuanza kuonekana mwezi ujao. Januari kufanua zaidi leo bungeni. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Bandari Dar yavunja rekodi tena meli ya magari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Bashe anika mikakati kujitosheleza sukari mafuta ya kupikia. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. DPP asubiri jalada kesi ya Sabaya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Waliohusika ufisadi MSD kuchukuliwa hatua. Majaliwa atia timu TAKUKURU tayari kazini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Lakini pia kuna habari picha ambayo ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiongelea kuhusu swala la mafuta, asema kwamba nafuu itapatikana. Na huu ndo muonekano, lakini pia habari picha kama unavyomuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongelea kuhusu swala hilo. Na habari hiyo inatamatishia katika upande wa mbele wa magazeti haya, na moja kwa moja nikihamia katika upande wa nyuma wa magazeti haya, hasa katika habari za kimichezo. Nikianza na Nipashe, anasema umetisha. Ehe, ndivyo ambavyo Kapombe akiwa na kocha wake, lakini pia kocha msaidizi wakimpa zawadi ya jezi. Lakini pia Beckham ataka Ronaldo abaki Manchester United. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe.
DTB FC yaanza vitisho ligi kuu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili la michezo katika gazeti la Nipashe upande wa michezo. Pablo afunguka tetesi kutua Orlando Pirates. Pia asema bado mbio za ubingwa zipo wazi. Mkwasa naye amezungumza. Habari hii inapatikana ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe katika upande wa michezo. Na huu ndio muonekano kwa upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika vichwa vya habari kwa upande wa nyuma. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi kwa upande wa nyuma wa gazeti hili, Failuna hatihati timu ya madola. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Pablo na siku 295 za Boko. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari picha, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele akijaribu kuwatoka mabeki wa Tanzania Prison wakati wa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam jana. Picha na Michael. Habari hii kama unapomuona hapa, habari picha inatueleza Mayele mwenyewe akihangaika katika kuhakikisha kwamba anajitoa katika mabeki hao. Nikihamia katika habari katika gazeti la Habari Leo kwa upande wa michezo, Yanga sasa pressure juu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo. Mpole azipotezea Simba, Yanga na Azam. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Pablo bado auwaza ubingwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. BMT yaondoa utata uchaguzi Shimiwi. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na huu ndio muonekano wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Na kwa siku hii ya leo katika upande wa yasemavyo magazeti sina la ziada, ni kusihi tu uendelee kuangalia Mlimani TV katika kipengele kinachofuata Shajara. Kwa siku hii ya leo ulikuwa nami Mariam Tonge, alamsik.